Katika siku ya leo nitaenda kuzungumzia mada ambayo inasema jinsi ya kujenga maono na kuyafanikisha kwa wepesi. Lakini kabla kwenda mbali, ningependa kusisitiza wewe ambao inawezekana ni mara yako ya kwanza kuweza kuungana na sisi katika YouTube channel yetu, kuweza kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini vile vile share na wengine link ya somo hili la leo kusudi na wao waweze kujifunza kitu fulani katika maisha yao. Na kama mada inavyojieleza, jinsi ya kujenga maono na kuyafanikisha kwa wepesi. Utakuwa na mimi Coach Lazaro Samwel katika mada hii mwanzo mpaka mwisho, na nina imani kwamba tunapofikia kikomo cha mada hii utakuwa umejifunza namna ya kujenga maono. Utakuwa unajua kabisa kwamba namna ya kuweza kujenga maono katika kitu fulani na uweze kuyafanikisha yale maono ambayo umeweza kuyajenga katika jambo lako ambalo unapenda kuweza kulifanya na kuweza kulitimiza katika maisha yako. Basi tuweze kuanza na kuangalia maana ya maono. Nini maana ya maono? Maono ni uwezo wa kuona zaidi ya ukweli wako wa sasa, kuunda na kuvumbua kile ambacho hakipo sasa na kuwa vile ambavyo sivyo ulivyo kwa sasa hivi. Hiyo ni maana ya kwanza ya maono. Lakini maana nyingine pia nasema kwamba maono ni picha au mawazo ya baadaye uliyoyatengeneza katika akili yako mwenyewe kupitia kitu unachokifanya. Maono ya wazi yatakusaidia kutekeleza ndoto na kufikia malengo. Maono ambayo ni ya wazi yatafungua akili yako juu ya uwezekano usio na mwisho wa siku zijazo. Sasa hizi ni maana mbili za maono. Kwa wewe ambaye inawezekana kuwa hujui nini maana ya maono, unaweza ukachukua maana hizi mbili ili uweze kuelewa nini maana ya maono. Tunazungumzia kuhusu picha au mawazo ya baadaye unayoyatengeneza katika akili yako kuhusu jambo fulani ambalo unalifanya hasa katika maisha yako, au jambo ambalo unafikiria kuweza kulifanya katika maisha yako. Lakini vile vile hebu tuje tuangalie sasa katika mada yetu jinsi inavyojieleza kwamba namna gani unaweza ukajenga maono, au ni vitu gani vya msingi ambavyo mtu unaweza kuvizingatia haswa katika maisha yako kuweza kujenga maono ya kitu ambacho unakifanya. Kumbuka katika kipindi nilichofundisha picha nyuma, somo ambalo limepita, niliweza kueleza kwamba moja kati ya msimu ambao unaweza kusoma katika kitabu kinaitwa Success System kilichoandikwa na David O. Oyedepo kutoka Nigeria. Alieleza kwamba maono ndio tunasema ni kama nguvu ya kuweza kusukuma jambo lako kuweza kufanikiwa. Tunasema maono yanaweza kuwa ni utabiri, lakini vile vile maono ni hamasa ya kuweza kutimiza kile ambacho unataka kuweza kutimiza katika maisha yako. Kwa hiyo maana kama kuna jambo fulani ambalo unalifanya ili uweze kufanikiwa, ni lazima uweze kuwa na maono ile jambo ambalo unalifanya kusudi uweze kufanikiwa. Lakini sasa ni namna gani mtu unaweza kujenga haya maono? Naweza kukwambia kwamba maono ni hamasa. Lakini kuna mwingine, au inawezekana pia kwako inakuwa ni vigumu sana sana kuweza kuelewa namna kuweza kujenga maono katika maisha yako, hasa kwa kitu ambacho unakifanya au unatarajia kuweza kukifanya katika maisha yako. Sasa nisikilize kwa makini uweze kuelewa namna kuweza kujenga maono katika maisha yako. Kitu cha kwanza kabisa ambacho utaweza kukizingatia kwenye kujenga maono katika maisha yako ni lazima uweze kujua kile ambacho unakitaka. Na kama utajikuta uko katika wakati mgumu wa kuweza kuunda masomo, ni vizuri kuangalia historia ambayo inaweza kukusaidia kuona mabadiliko ya zamani, mabadiliko gani ambayo unaweza kupenda wewe mwenyewe. Yaani uweze kuangalia historia nyuma juu yako mwenyewe, lakini vile vile uweze kuona mabadiliko gani ambayo unapenda kuweza kuwa nayo wewe mwenyewe hasa katika maisha yako. Na katika presentation nilikwambia kwamba jiulize ni wapi unataka kujiona mwenyewe kwa wakati ujao. Mfano, je, unataka kuwa na afya, uzito? Jiambie haswa unavyotaka kuona maisha yako kwa baadaye. Tunapozungumzia kuhusu kuwa na maono, ni kwamba lazima uweze kujiangalia kwa baadaye kwamba unataka kuweza kuwa nani, au kwa baadaye unataka kuweza kuwa nani kwa kitu ambacho unakifanya kwa sasa hivi. Kwa hiyo ukitaka kuweza kujenga maono, anza kujenga maono kwanza kujiuliza maswali kwamba unataka kuwa nani, unataka kitu gani hasa kwa kile ambacho unataka kufanya, kwa sababu maono hawezi kujenga tu hivi kwa hewani. Hapana. Maono siku zote yanajengwa kwa kitu ambacho unadhamiria kukifanya, kwa kitu ambacho ni unakifanya. Kwa sababu kumbuka nikwambia kwamba maono yanaweza kawa ni kama prediction au inaweza kawa ni kama inspiration au motivation kwa kitu ambacho unakifanya. Namaanisha kwamba maono yanaweza kuwa ni utabiri, lakini vile vile maono yanaweza kuwa ni hamasa ya kuweza kusaidia kutimiza jambo fulani katika maisha yako. Kwamba maono ni kitu ambacho kitakupa hamasa kwamba unapopitia changamoto uzidi kusonga mbele kutokana na picha ambayo unaiona baadaye kwa kitu ambacho unakifanya. Lakini muda mwingine vile vile maono yanaweza kusaidia ukachukua hatua katika mawazo uliyokuwa nayo, kwa sababu jinsi unavyojiona kwa baadaye kwa kitu ambacho unafikiria ukifanya kinakupa hamasa ya kuweza kufanyia kazi kitu ambacho unadhamiria kuweza kukifanya. Mfano kama ni biashara, Unajiona utakuwa ni mfanyabiashara moja mkubwa labda kitu fulani. Unajiona kabisa labda baada ya kuweza kuwa mfanyabiashara mkubwa wa kitu ambacho utaweza ukifanya, utakuwa na vitu fulani, utakuwa na maendeleo fulani katika maisha yako. Sasa ile ni hamasa au yale ni maono ambayo unajenga kutokana na kitu ambacho utaanza kukifanya. Sasa inakupa hamasa kusudi uende kupata kile ambacho unakiona kwa baadaye haswa katika maisha yako. Kwa hiyo lazima uweze kujiuliza kwamba je, ni wapi unataka kuweza kujiona mwenyewe katika maisha yako kwa baadaye? Hicho kitu ambacho ni cha msingi sana sana. Kwa hiyo kwenye kujenga maono hiki ni kitu ambacho cha msingi. Cha kwanza kabisa, tambua kitu ambacho unakitaka. Lakini kama inakuia vigumu kuweza kutengeneza maono, nikimaanisha kwamba kutengeneza picha au wazo fulani, picha ya wazo fulani ulilo nalo ndani yako, jaribu angalia historia ya maisha yako kwa ujumla. Angalia kipindi cha nyuma. Angalia kwa sasa hivi vile vile kwamba unataka kwenda wapi. Umetoka wapi, lakini vile vile unataka kwenda wapi. Kipindi cha nyuma ilikuwa ni hivi na hivi. Cha msingi sana sana ni uzingatie kwenye kuangalia kitu gani ambacho unapenda, kitu gani ambacho ni unapenda kiweze kuwa na mabadiliko hasa katika maisha yako kwa baadaye. Hicho kitu ambacho ni cha msingi sana sana kuweza kukizingatia hasa katika utengenezaji wa maono. Historia inaweza kukusaidia kwa sababu ukiangalia maisha yako ya nyuma, ukiangalia na maisha yako ya sasa hivi, unaweza ukajua ni wapi unataka kuweza kuelekea katika maisha yako. Ina maana kwamba ndio maana nakwambia kwamba ni lazima uweze kutumia historia kuweza kujua ni mabadiliko gani ambayo unahitaji kwa baadaye haswa katika maisha yako. Na hicho ni kitu ambacho kitakufanya wewe uweze kutengeneza maono juu ya kitu ambacho unataka uweze kukifanya au kitu ambacho unakifanya katika maisha yako. Kwa hiyo kitu chochote kinawezekana ndani ya maono. Haswa unapojenga maono yako, hakikisha kwamba unajenga maono makubwa. Usijenge maono madogo katika kitu ambacho unakifanya au kitu ambacho unatarajia uweze kukifanya, kwa sababu kile ambacho unakifikiria ndicho ambacho utakipata. Na siku zote mimi huwa naamini kwamba Mungu siku zote ni anakupa kutokana na mawazo yako jinsi yalivyo. Kwa hiyo usijiwekee limitation haswa kwenye, au usijiwekee vizingiti kwenye kuwaza kile ambacho unahitaji katika maisha yako, haswa kwa kitu ambacho unatarajia uweze kukifanya. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho unataka uweze kukianza au kama kuna kitu ambacho unakifanya, unapoanza kutengeneza maono ya kile kitu ambacho unakifanya unatarajia kukifanya, hakikisha ni kwamba yanakuwa ni maono ambayo ni makubwa. Hakikisha kwamba unakuwa na nini? Na maono ambayo ni makubwa. Ndio maana nasema kwamba unapojenga maono yako, jenga maono makubwa. Ukisema ujenge maono madogo, ina maana mwisho wa siku unaweza ukajikuta kwamba unaishia kwenye kupata matokeo madogo katika maono uliyokuwa nayo, au unaishia kuweza kutimiza picha ndogo ya maono uliyokuwa nayo juu ya kitu ambacho ulianza kukifanya, kitu ambacho ulikuwa unakifanya. Kwa hiyo kwamba unajenga maono makubwa ya kitu ambacho unataka kuweza kukianzisha. Unajenga maono makubwa na kitu ambacho unakifanya, kwa sababu kuna watu wengine ambao unakuta kwamba hata katika shughuli ambazo wanazifanya wanashindwa kuweza kusonga mbele kwa sababu hawana maono ya kitu ambacho wanakifanya. Kumbuka nimekuambia kwamba maono ni hamasa, lakini vile vile ni kama utabiri fulani ambao unajiwekea. Kama ni hamasa, ina maana unajiaminisha juu ya utabiri ambao unauona katika kitu ambacho unakifanya. Sasa usidogoze sana kitu ambacho unakifanya, wala usijenge picha ndogo ya kitu ambacho unakifanya. Kumbuka maono ni hamasa. Hujaribu kujiwekea hamasa kubwa katika maisha yako, kwa sababu hiyo itakupa nguvu na utafanya kazi kwa juhudi ili mwisho wa siku uweze kutimiza kile ambacho unakiona kwa baadaye katika jambo lako. Tukienda katika upande mwingine, namna ya kufanikisha. Ni namna gani unaweza kufanikisha yale maono ambayo unayo? Sasa labda umesema kwamba mimi nataka mwaka 2020 niweze kupungua kilo fulani. Nataka mwaka 2020 niweze kuacha tabia fulani. Na nikiacha ile tabia najua nitakuwa mtu wa namna fulani. Au nataka nipungue kilo fulani niwe kwa wa aina fulani. Yaani ni maono ambayo mtu unakuwa nayo. Nataka mwaka 2020 nianzishe biashara nyingine ya kipato cha kiasi fulani. Nataka mwaka unaokuja nifanye kitu fulani. Nataka mwaka unaokuja nijenge labda nyumba. Nataka mwaka unaokuja ninunue kiwanja. Sasa utatimizaje yale maono uliokuwa nayo? Kwa sababu labda unaweza kuwa unajua kwamba mwaka unaokuja ninatakiwa niweze kuwa na najiona nina kiwanja. Mwaka unaokuja najiona nina biashara. Mwaka unaokuja najiona nimepungua kilo kadhaa. Mwaka unaokuja najiona sina uvivu wa kuweza kusoma vitabu. Sasa kuweza kutimiza yale maono ya jinsi unavyojiona kwa baadaye, unataka kufanya nini? Kuna maelekezo ambayo nimekupa nikakwambia kwamba unapounda maono yaliyo sahihi, unapounda maono yaliyo sahihi, ina maana kuna maono ambayo sio sahihi vile vile. Na maono ambayo sio sahihi siku zote ni yanatokana na mtu kufanya kitu ambacho sio sahihi. Na naona kwamba unapounda maono yaliyo sahihi, utaanza kuhisi kupendezwa nayo. Yale maono kwamba yatakuvutia, yatakuhamasisha kuweza kufanya kazi. Unajua unapokuwa na maono ambayo ni sahihi, muda wako lazima utoe value.
Juhudi lazima utaonyesha katika kitu ambacho unakifanya. Ndio maana nasema kwamba unapounda maono yaliyo sahihi, utaanza kuhisi kupendezwa nayo. Na njia pekee ya kufanikiwa katika maono yako ni kuendeleza kutazamia picha ya baadaye katika maono yako na kuweka malengo na mpango wa utekelezaji kufikia maono yako. Kwamba sawa, umeshakuwa na maono, lakini njia pekee ya kuweza kufanikisha yale maono uliokuwa nayo ni lazima uweze kustiki au uwe na focus kwa ile picha ambayo unayo ya baadaye juu ya kitu ambacho unakifanya. Kwa sababu wengi wetu pia huwa tunakwama hapa kwa sababu unakuta kwamba tumeanza jambo fulani, lakini kinachotukwamisha ni kwamba tunasahau ile picha tuliokuwa nayo ya jambo ambalo tunalifanya. Kwa hiyo mwisho wa siku hamasa ya kuendelea kufanya kile kitu inakufa, kwa mambo yetu yanaishia njiani. Kwa njia pekee ya kufanikiwa katika maono ni kuendeleza kutazamia picha ya baadaye katika maono yako. Lakini vile vile weka malengo. Weka malengo na mipango ya utekelezaji katika kufikia yale maono yako. Kwa sababu kuwa na maono tu haimaanishi kwamba tayari umeshafanikisha yale maono uliokuwa nayo. Kuwa na maono ni hatua ya mwanzoni ya kufanikiwa. Lakini kuna hatua zingine ambazo zinafuata, mfano kama kuweka malengo, kwa sababu kuna zile activity ndogo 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 ambazo unaweza kuzifanya kusudi uweze kufanikisha au uweze kufika katika maono uliokuwa nayo, kutimiza yale maono uliokuwa nayo. Lazima uweze kuweka mipango, uweze kujiwekea malengo vile vile ya utekelezaji. Tuchukulie labda mfano nasema kwamba, kwa sababu mimi huwa siku zote napenda kusema kwamba kuna maono mafupi, maono ya muda mfupi na maono ya muda mrefu. Maono ya muda mfupi unaweza kusema kwamba labda mimi kesho nataka niweze kuwa na kitu fulani, au mimi wiki hii inapoisha na Jumapili najiona kwamba nitakuwa na kiwango fulani cha fedha. Sasa kuweza kuwa na kiwango fulani cha fedha cha mwisho wa wiki ni maono ya muda mfupi. Unapojiona kwamba mwisho wa wiki unakuwa na hela kiwango fulani, ni maono ya muda mfupi. Lakini kuna shughuli ambazo utakazo kuzifanya kwa siku moja, kwa siku ya kwanza mpaka siku ya saba, ili uweze kukamilisha ile kusudi lako au ile picha uliokuwa nayo ya kuwa na kiwango fulani cha fedha. Sasa ina maana kama ni hivyo, lazima kila siku uweze kuwa na activity au na malengo ya uwekaji wa kiwango fulani cha fedha, ili mwisho wa siku, mwisho wa wiki ujikute na kiwango cha fedha ambacho umetengeneza picha utakuwa nacho mwisho wa wiki. Kwa lazima uweze kufanya hivyo. Sasa na malengo ambayo katika maono uliokuwa nayo, ili uweze kutimiza, lazima uweze kuweka malengo fulani na mipango fulani, lazima uweze kuweka kusudi uweze kushinda au uweze kufanikisha maono ambayo unayo. Nikataka kuambia kwamba kwa muda utakapofanya hivyo, kwamba utakapotazama picha ya baadaye ya maono yako, utakapoweka malengo na mipango ya utekelezaji wa maono yako, utakapofanya hivyo, utaanza kuona sehemu zaidi ya maono yako zikitimia. Taratibu utaanza kujiona kwamba unaanza kutimiza jambo moja, au taratibu utaanza kujiona kwamba unaanza kufika kwenye kutimiza yale maono uliokuwa nayo. Na utajiona sasa, na itafika kipindi kwamba utaanza kuishi maono yale ambayo sasa kipindi cha nyuma yalikuwa ni kama mawazo au picha tu. Kwa hapa tunajifunza kitu kimoja kwamba katika kufanikisha maono uliokuwa nayo, ni vizuri cha kwanza ukawa na focus katika maono uliokuwa nayo. Ni lazima uweze kuwa na malengo na mipango ya utekelezaji wa maono yako. Hauwezi kusema kwamba mimi najiona mwaka 2020 nakuwa na nyumba alafu sifanye shughuli yoyote, ukasubiria tu mwaka 2020 ufike eti ujishangae kwamba unakuwa na nyumba. Hapana. Ukisema mwaka 2020 mwezi fulani najiona na nyumba ya kiwango fulani au cha fedha fulani, maeneo fulani, ni lazima kuna shughuli ambazo utapaswa kuweza kuzifanya ili mwisho wa siku uweze kutimiza hii picha au mawazo haya ambayo unayo, kwamba ule mwaka unapofika uweze kuwa umeshatimiza haya mawazo au maono ambayo au picha ambayo unayo kwa sasa hivi ya nyumba. Kwa hiyo vitu ambavyo ni vya msingi sana sana kuweza kuzingatia. Kwa hiyo kuna vitu hivi vya kuzingatia ukijumlisha masomo haya yote, namna ya kuweza kujenga maono, namna ya kuweza kufanikisha maono yako. Kuna vitu hivi ambavyo utaweza kuvizingatia. Nimekwambia kwamba maono ni muhimu katika nyanja zote za maisha. Hiyo ni kiuhalisia, ni muhimu kabisa na ni sahihi kabisa. Maono ni muhimu katika nyanja zote za maisha, na maisha kimwili, mambo ya kihisia, ushirika kwa ujumla, kama ni vikundi, ni muhimu. Kujenga maono yako haitakiwi kuwa ngumu kadri unavyojua, haswa ni nini unajiona mwenyewe katika siku zijazo. Maono, kwenye ujengaji wa maono haitakiwi kuwa ni kazi ngumu katika maisha, kwa sababu tunapozungumzia kuhusu maono ni unatakiwa tujue kwamba ni jinsi unavyojiona mwenyewe kwa baadaye katika maisha yako. Hicho ndio kitu cha msingi sana sana mtu anavyokuambia kuhusu maono. Yaani maono yako ni yapi? Unajiona wapi kwa baadaye katika maisha yako? Au unajiona ukitimiza nini kwa baadaye katika maisha yako? Au unajiona ukiwa na nini kwa baadaye katika maisha yako? Au unajiona ukiwa ni mtu wa namna gani kwa baadaye katika maisha yako? Hayo ndio maono, mabadiliko. Maono siku zote ni yamesimamia katika mabadiliko. Ndio maana nikwambia kuhusu mambo ya historia, kwamba tunapozungumzia kuhusu maono kuna mabadiliko ndani yake. Hauwezi kusema utimize maono bila kuweza kuwa na mabadiliko. Mabadiliko kwenye maono, unapofanikisha maono, ina maana lazima ndani yake kuna mabadiliko ambayo unafanya katika maisha yako.
Kwa kuna vitu vya muhimu vya kukumbuka wakati wa kuunda maono. Hii ni kama nakufanyia sum up ya hili somo. Cha kwanza kabisa ni kwamba jua kabisa wewe ni nani, lazima uweze kuelewa katika utengenezaji kwa maono vile vile. Elewa wewe ni nani. Kumbuka kuna tofauti kati ya wewe unaitwa nani na wewe ni nani. Passion yako ni ipi? Kusudi lako ni lipi hasa katika maisha yako? Kwa sababu utakapojua kusudi lako ni lipi katika maisha yako, ndipo unaweza kuanza kutengeneza maono ya lile kusudi ulilokuwa nalo. Baada mimi unasema mimi nina passion ya kuweza kusaidia wakina mama ambao ni wajane. Mimi hii ni passion, hii ni kitu ambacho nakipenda mimi. Na hili lezana likawa ni kusudi lako katika maisha yako. Sasa tayari ushajua kwamba wewe ni nani. Na wewe umeona kabisa kwamba wewe umeshaona kabisa kwamba wewe umeumbwa kuweza kufit katika sehemu gani. Sasa baada ya kujiona vile unaweza kutengeneza maono. Labda kwa baadaye najiona baada ya miaka fulani na kwa organization yangu ambayo itakuwa inasaidia wakina mama Tanzania nzima au Afrika kwa ujumla. Yale sasa tayari ni maono. Ukishaanza kutengeneza maono ya namna ile kwamba baada ya kujua wewe ni nani, ina maana kuna malengo sana na mipango ambayo utaanza kuiweka ili mwisho wa siku ule mwaka unapofika uwe na organization yako na uanze kuoperate kwa ajili ya kusaidia watu ambao umeweza kuwalenga vile vile. Kwa hiyo jua kabisa wewe ni nani. Na katika kujua wewe kabisa ni nani, kumbuka sio jina lako. Wewe ni nani, ina maana wewe ndani yako una passion ya namna gani au kusudi lako ni lipi hasa katika maisha yako. Alafu ndipo uanze kutengeneza maono. Namba mbili, kuwa na mtiririko wa mawazo. Fikiria na jenga picha. Kwamba katika kujenga maono hauwezi kuanza tu shakalabagala. Lazima uweze kuwa na mawazo tofauti tofauti juu ya maisha yako, juu ya wako wewe mwenyewe. Na katika ile mawazo ambayo utakuwa nayo, unatakiwa kuanza uyafanyie tathmini. Na tathmini yenyewe inataka uweze kubase kujiangalia wewe mwenyewe. Fikiria katika vile ambavyo utafanyia tathmini, lakini vile vile katika wazo ambalo utalipata, jua wewe mwenyewe, jenga picha ambayo nasema unaweza kutengeneza maono. Namba tatu, zingatia vitu ambavyo vinakupa kusudi na maana ya maisha yako. Nimeshaelezea hili. Kwa hiyo katika kutengeneza maono, kuunda maono, zingatia vitu ambavyo vinakupa kusudi na maana ya maisha yako. Ndio maana nakwambia kwamba jua kabisa wewe ni nani. Self realization. Ujitambue wewe ni nani. Kusudi lako ni lipi sana sana. Passion yako ni ipi? Kwa hiyo zingatia vitu ambavyo vinakupa kusudi na maana ya maisha yako. Kwamba kwenye ule mtiririko wa mawazo ambao utakuwa nao, zingatia vitu ambavyo vinakupa kusudi na maana ya maisha yako. Vifikirie vitu na uanze kuvijengea picha. Namba nne nikwambia kwamba usiweke mipaka kwenye ndoto zako. Usijiwekee mipaka. Usijiwekee mipaka katika yale maono uliyokuwa nayo. Operate kwa namna utakavyoweza. Operate kwa uwezo uliokuwa nao. Hivyo ni vitu ambavyo ni vya msingi sana sana. Kwa hiyo imani kuna vitu ambavyo utakuwa umejifunza katika presentation ya siku ya leo, na mimi ningependa niweze kusikia kutoka kwako kwamba umejifunza jambo gani sana sana haswa katika kutengeneza, kujenga maono na kufanikisha maono ambayo utatengeneza haswa katika maisha yako. Lakini ningependa kusisitiza kwa wewe ambaye umenisikiliza mpaka mwisho wa presentation hii kwamba kama hujasubscribe katika channel yetu, please naomba uweze kusubscribe, lakini naomba ufanye leo hata kushare na watu wawili watatu ambao pia watanufaika na masomo haya ambayo tunaweka katika YouTube channel yetu. Ulikuwa na mimi Coach Lazaro Samwel, na mimi naomba nikutakia wakati mwema na Mungu akubariki sana. Ciao.